Kuna hatua kadhaa ambazo unatakiwa kuzipitie ili ustahili kuzipokea hizi karama na huduma za Roho Mtakatifu. Jambo la kwanza ambalo linatangulia, ndiyo kipaumbele, ni kuwa chombo kipya, kuwa chombo kilichobadilishwa. Hiyo ndio kitu cha kwanza, kuwa chombo kipya au chombo kilichobadilishwa, a changed vessel, kuwa chombo kilichobadilishwa. Maana unajua hizi karama au huu upako unaobeba karama unaokuja juu ya mtu ni kama kinywaji hivi, ni kama kinywaji maalum. Unajua kinywaji maalum ili kiwe na ile thamani yake, kibebe thamani yake, ni lazima kiwe kwenye chombo chake. Kwa hiyo hata hizi karama hazikai tu kwenye chombo chochote kile, lazima kiwe chombo kilichobadilishwa, chombo kinachostahili. Hiyo ndio hatua ya kwanza. Hakikisha ya kwamba you are a changed vessel. Katika Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 20 na 21 inasema hivi: basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina heshima. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Kimetengenezwa ili kiwekewe karama maalumu itakayokufanya uweze kuitimiliza ile kazi ambayo Mungu amekutuma kuifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni hicho. Hakikisha you are a changed vessel. Umebadilika. Umejitenga na hao wadanganyifu. Umejitenga na hao wabaya. Umejitenga na watu ambao wanatumia photocopy. Nilikwambia kila original ina photocopy yake. Nabii original kuna photocopy ya nabii anayeiga kama nabii. Kuna mtume wa kweli na kuna mtume ambaye sio wa kweli. Kwa hakikisha you are a changed vessel. Umebadilishwa. Una nia ya kuwa mtendakazi kweli wa Mungu. Hiyo ndiyo hatua ya kwanza ya kuattract, ya kuvutia. Bwana amimine kipawa fulani kwenye maisha yako. Uwe umebadilishwa. Uwe umebadilishwa. Nimekuambia kama vile vinywaji vilivyo, kila kinywaji kinakaa kwenye chupa yake. Kikikaa kwenye chupa yake ndiyo kitakuwa na thamani yake kamili. Kwa hata hivi vipawa thamani yake ni kukaa kwenye chombo kilichobadilishwa. Kwa hiyo hatua ya kwanza ndio hiyo, uwe umebadilishwa. Hakikisha umekuwa kiumbe kipya. Hakikisha umebadilishwa. Bwana Yesu asifiwe sana.